Zile. Sasa wale wote huwa wapo wapi? Kanisani.
Okay.
Inawezekana mchungaji hajui kama huyu ni mtume, huyu ni nabii, huyu ni mwalimu, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mwimbaji.
Yeah.
Lakini sisi tunapoingia, tunapotuma agent au wakala ndani ya makanisa kuchunguza, kujua karama za watu zilizoko ndani ya mioyo yao, tunajua.
Yeah. Okay.
Tunajua yule pale ni huyu, huyu ni yule, tunaanza na wenyewe tunawaandika, tunapiga picha pap, alafu tunabeba majina yao na picha zao.
Okay.
Kwa hiyo kama na rekodi tukaanza na kafi tuna rekodi kumbe na deal nao wale watu.
Okay.
Kwa baadaye nitahakikisha kwamba wale watu nimeenda kuvunja na kuharibu huduma zao, kwa sababu ndani ya kanisa pia kuna huduma za uchungaji, kuna huduma za uinjilisti.
Yeah.
Kwa hiyo kuna aina ya kuharibu huduma ya mchungaji, huduma ya kanisa na ya washirika mmoja mmoja kwa ujumla.
Okay.
Kwa tumefanya hiyo kazi au nimefanya hiyo kazi kwa muda mrefu na nimezofisha pakubwa. Na kuna wengine leo hawasali popote, walikuwa ni wainjilisti wazuri, wapiga injili mpaka hatari, mpaka vumbi, wakiombea tu wanapona. Tulishawadhoofisha sana kwa njia mbali mbali.
Okay.
Mwingine anaweza tukamtengeneza, na ndio unajua kuna kumtengenezea tu mtu mazingira ili atoke hapa aende sehemu fulani, alafu akienda kule tumtoto kwenye hili anga, akienda kule labda kuhubiri mtoto wa injili, akifika kule tunamuundia kadada, akifika kule kale kadada kanampiga chini, pesa yake imeishia pale.
Yeah. Yeah.
Kwa tunakuwa na vipengele mbalimbali. Aidha tunaweza kuamua kuchonganisha au kuleta vurumae kwenye familia, vita kwenye familia, au tunaweza tukaamua kumtafutia kesi za kusingiziwa yule mtu mchungaji, yule mshirika, na kadhalika. Kwa tuna vitu mbalimbali tulikuwa tunavifanya ili kuweza kuharibu watu.
Okay. Okay.
Baba.
Sawa. Sasa kabla tujaendelea, kuna watu wanakutazama hapo na pengine wana vifungo vyao, wanataka ufungue, wanataka wakupigie simu, muongee mambo mengi kabla hata mengine pia hatujafikia huko mengine, sababu unajua kuna mambo mengine mengi zaidi.
Ndio. Naam. Ndio baba. Ndio baba. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa hatua ambayo umeiongea tu hapo, kuna watu wanaweza wakataka wakupigie simu.
Ndio babangu.
Mawasiliano yako ni ngapi?
Naomba tu niseme kabla sijapokea sitoa mawasiliano.
Yeah.
Mimi kwanza nafikiri kwa sehemu ndogo utakuwa umeshanifahamu au umeniona.
Okay. Yeah.
Mungu amenipa neema ya kuwa na washirika Tanzania hapa karibia mikoa yote, na watu mikoani ambao wanajua mimi ni baba yao na wananiheshimu, achilia mbali mataifa ya nje.
Okay. Okay. Okay.
Na kanuni yangu mimi kwanza huwa napenda mtu nimfundishe aelewe, na ninajua unajua kuliko kuambia pokea gari, pokea nyumba.
Okay.
Pokea upeleke wapi nyumba? Upokee gari upeleke wapi?
Si unaliendesha?
Ili iweje? Limetoka wapi? Kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari 16. Hautaendesha bila jasho. Njoo nikufundishe namna ya kupata gari. Lakini hii pokea, kanyaga, kanyaga hapo, utarania hapo. Utakesha hapa babangu.
Okay.
Mimi nataka mtu nimfundishe, nimuondoe kwanza kwenye ile procedure ambayo amejengewa kwamba Mungu ni wa namna fulani.
Yeah. Okay.
Yaani Mungu anafanya bila utaratibu. No, Biblia inasema Mungu ni wa utaratibu na kila jambo lifanyie kwa uzuri na utaratibu.
Yeah. Yeah.
Ndio maana Mungu aliumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku ya sita kwa utaratibu.
Yeah.
Sasa sio tu nataka kuja leo hapa kwangu kwa sababu Ezekieli na nini uje tu leo ndio kesho uendeshe gari. Mimi sio Freemason.
Yeah.
Na watu wanitafute kama mtumishi wa Mungu. Sasa baba mchungaji kale kwani kule kale kaishu kale badogo hata namba zao tu hauna. Watu wengi wanatafuta kwa staili hiyo.
Hao waga wengi sana hao.
Baba Malundo. Malundo juzi nifanya kipindi kimoja na mtu mmoja yuko Marekani kule kwenye Instagram yake.
Yeah.
Ilibidi nifunge kwanza Instagram yangu. Yaani niliona kama sasa hatari ile.
Okay.
Ni kwamba mimi napenda kushauriana na watu.
Yeah.
Kuna vitu vingine italazimika tupigane simu, tuelezane, tufundishane, tushauriane, tufunguane.
Okay.
Kuna vitu vingine kule mtu aliko mimi namuombea na anapokea. Namuombea na anapokea kule aliko.
Na anapokea. Yeah. Okay.
Sasa Mimi napatikana kwanza, nipo Dar es Salaam, nipo hapa Kinyerezi shule ya sekondari au anasema Kinyerezi msikitini, ng'ambo tu ya shule ya msingi ya Jeika au Kinyerezi, ndipo kanisa langu mahali lipo, na ni mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Ezekiel Ambrose Nswima, maarufu kanisa mahali hapo tunaitwa Nyumba ya Makimbilio.
Okay. Yeah. Okay. Okay. Okay.
Hata wewe wakati tunakuja, kuna siku nakuja nikakwambia kaulizia Nyumba ya Makimbilio, nafikiri hata bodaboda ilikuwa mapema kufika.
Yeah. Yeah.
Labda tu niseme namba yangu ya simu.
Yeah.
Namba yangu ya simu ambayo iwe Tanzania, niwe nchi yoyote hapa duniani, napatikana kwenye WhatsApp au moja kwa moja 06 29 14 50 18.
Yeah. Sawa. Okay. Sawa, irudie. Irudie tena.
Kurudia maana yake nabahatisha. Yaani hiyo huo ndio ukweli, ndio namba yangu ndio hiyo.
Yaani maana yangu ni nini? Video inapoenda, afu ukumbuke unapotaja.
Baba. Ndio.
Yaani mtu anaweza kwa ulivyotaja sifuri ngapi, akakaandika pale. Anasubiri tena wakati umetaja nyingine hii ishaisahau tena hapa.
Ndio baba.
Ndio ilikuwa point yangu hiyo.
Kota nirudie.
Rudie.
Amen. 0629
Okay.
14 5 50 50 halafu 18.
Okay.
Hiyo ni Halotel.
Sawa, ndio iko WhatsApp pia. Sawa.
Lakini jambo kubwa sana, kitu ambacho wengi tunagombana nao ni kunitafuta na kutaka kutuma sadaka. Mimi nitafute kwa tuongee habari ya roho yako.
Okay, sawa.
51 Zaburi 17. Sadaka ya Mungu ni moyo na roho iliyovunjika na kupondeka.
Okay.
Si kama nakataa sadaka, hapana. Hata Yesu mwenyewe alipokea hadi shilingi moja, senti moja alipokea kwa mama mjane, kwa sababu sadaka ni mafanikio ya kila mtu duniani.
Okay.
Ili ufanikiwe katika mambo yako yote, lazima uwe mtoaji.
Yeah. Okay.
Hata mimi mwenyewe ingawa naona na watu ambao wananitumia, mimi pia natoa na watu nasaidia, mama wasiojiweza, wazee, yatima.
Okay.
Kwa sababu huwa natoa sana, naenda kule.
Okay.
Na mimi siku moja tutakwenda sehemu tutafanya hiyo kazi, wewe mwenyewe utakuwepo.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo kabla ya mtu hajafika kwenye vipengele hivyo, bwana mchungaji, unaweza kani nina sadaka yangu hapa, sadaka uliombee nayo. Kwanza niambie shida yako, nione namna ya kuweza kukusaidia kiroho kwanza, ndio tuje kimwili.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndo namba yangu ya simu babangu.
Sawa. Sawa. Sasa mtumishi,
Naam.
Ukisikiliza stori za watu wengi waganga walikuwa wana tabia ya kuoa baadhi ya watu wanawake, yani sio mmoja, mbili, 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 tatu, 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 tatu.
Ndiyo babangu. Ndiyo, ndiyo.
Na wewe kabla tujawasha kamera hapa uniambia una watoto 80 au zaidi ya 80 na ulioa wanawake tofauti.
Ndiyo.
Ilikuwaje na sababu zilikuwa ni nini? Na huo uwezo huo wa 80 wanawake kwanza walikuwa wangapi uliowaoa?
Okay. Jumla ya wanawake ambao nimekuwa nao ni wanawake 437.
Wanawake 437.
37. Mke wangu wa ndoa ni wa 438.
Okay.
Ndio mke wangu wa ndoa baada ya kumpokea Yesu. Baba.
Sawa. Tuelezee sasa hapo kwenye wanawake hapo, namna ulivyoanza kwanza, nini zilikuwa ni wewe mwenyewe matamanio yako au kulikuwa kuna msukumo kutoka kwenye vile vitu unavyofanya navyo kazi, ubabe au ni nini, na ilikuwaje?
Ndio. Unajua mtumishi wa Mungu, kanuni au kawaida, nafikiri nimejaribu kuelezea hapo awali kwamba kuzimu inaishi kwa katiba, kanuni na sheria na miundo mbalimbali.
Okay.
Asilimia kubwa mtu ambaye anakuwa ameishi kuzimu au yuko chini ya ufalme wa giza, kwa maana ya kukaa kwenye mikono ya shetani, huwa yule mtu anaendeshwa na shetani au na taratibu za kishetani.
Okay. Okay.
Kila kitu ambacho unakifanya unaamriwa. Ndio maana kuna wengine wanaambiwa kwamba hutakiwi kutoka nje ya ndoa, ni sharti hilo tu.
Okay.
Mwingine anaambiwa kwamba utakutana na mke wako kwa mwezi mara moja. Mwingine anaambiwa utakutana na mke wako kwa miezi 6 mara 3. Wewe tu unatakiwa ujue unafanyaje.
Okay. Yeah.
Ni masharti tu. Mimi Kati ya sharti la kwanza ambalo nilipewa ni kuhakikisha kwa siku 7 nakutana na wanawake 21.
Kwa siku 7.
Manake kila siku nitakuwa nisikosa wanawake watatu.
Okay.
Na bora upitilize kuliko kupunguza idadi.
Idadi.
Na nilikuwa nafanikiwa kuliko idadi iliyopangwa.
Yaani ulikuwa unakwenda zaidi.
Zaidi. Kwa sababu uwezekano ulikuwa ni mkubwa kulingana pia na uchumi nilikuwa nao ni mzuri. Maisha ya nje na ya ndani yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo acha hivyo, bado nilikuwa na nguvu ambayo haiwezi kumpinga, yani mwanamke hawezi akapingana nayo. Hata wewe mke wa mtu.
Okay.
Tumewahi kufika hospitali mlangoni. Kukutana na mke wa mtu anaenda kumwangalia mume wake anaumwa. Unaongea naye pale getini. Kikapu cha chakula anakiweka hapo, unaondoka naye.
Okay.
Tumewahi kufika mahakamani, mtu anasubiriwa kwenda kuitwa mahakamani ana kesi. Unamchukua pale unaondoka naye, acha kesi. Kwa hiyo watoto ninao wengi. Watoto ninao wengi. Na watoto 27 wako Katavi Mpanda.
Okay.
Dar es Salaam wako watoto 9.
Okay.
Zanzibar wako watoto 2.
Okay.
Kuna mahali panaitwa Kalema watoto 8.
Okay.
Kuna Kongo. Kongo kuna watoto.
Okay.
Lakini pia kuna Nigeria kuna watoto. Basi na sehemu zingine babangu.
Hao wote ulizaa nao na wanawake wa kawaida au wanawake wa kichawi?
Wanawake wa kawaida, wengine wake za watu, wengine wanafunzi, wengine mabinti wako mtaani, wanawake wa kawaida, sio pepo, sio jini.
Sawa.
Wanawake wa kawaida.
Tuzungumzie zile kwa mara ya kwanza ambako ile wiki ambayo uliambiwa ulale na wanawake 21 na wewe kwa siku kwenye ratiba zako ukasema hawezi wakapungua watatu.
Ndio. 21.
Kipindi hiko ulikuwa umeoa au bado?
Mimi nilikuwa na kanuni moja. Nilikuwa na kanuni moja tu. Mamangu mzazi anafahamu na ndugu zangu. Kwenye chumba changu nilikuwa naoa wanawake zaidi ya 8 kwenye chumba kimoja. Natoa godoro naweka pembeni, nachukua chumba naweka hapo, natandika maturubai, alafu mikeka, naweka na nguo pale. Hivyo tu. Alafu wenyewe wanakaa pale pale, kuna anayepika, kuna anayeendea mkaa, kuna anayeosha viatu, kuna anayeosha nguo, kuna anayepika maji bafuni, au ni yani kukuta wako 8, wako 9, wako 10. Na wale mimi kanuni yangu ilikuwa ni akikaa wiki moja, wiki ya pili imetosha, aende aje mwingine.
Anaondoka. Unamfukuza au inakuwaje?
Namwambia tu mama, naona muda wako wewe uko hapo umeisha, naomba tu uondoke, tutaenda kuwasiliana. Hapana, hapana. Mimi nasema hali fulani, wewe nenda.
Okay. Na hiyo kwenye hiyo chumba kimoja wanakuwepo wote kwa wakati mmoja au akitoka huyu anaingia huyu?
Ndio. Wote kwa wakati mmoja. Hadi mamangu mzazi amewahi kunipa kikao.
Okay.
Yaani mpaka hata leo sasa unamuuliza mamangu, acha mamangu, ndugu zangu wamewahi kunipa mimi kikao.
Okay, sawa. Na mnalala pamoja wote 8.
Wote pamoja.
Sasa kwenye kushiriki pale tendo la ndoa pale wako 8 wengine, kwa hiyo mnakuwa mnaendelea pale na wengine wanaona au unakuwa unasikia?
Yaani mimi na ndio babangu. Hamna tatizo baba. Babangu, haya mambo hata leo yanaendelea kwa sababu ni maisha. Ni maisha. Tujue tu mfano, unajua unaweza kuwa jambo la ajabu. Mimi hata miaka sijaokoka bado nimewahi kwenda kwenye magenge ya wanawake wanaojiuza.
Wale wa barabarani wale.
Unaelewa babangu. Unaweza kawa mfano tu ukiingia kwa wanawake wanaojiuza, ukiingia kule kwenye chumba chao, wewe unaendelea hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, taa inawaka.
Ulikuwa unaenda kununua kule.
Kila mtu na shughuli yake, baada ya hapo kila mtu kivyake. Baba, kwa mambo kila mtu busy.
Kwa hiyo kila mmoja busy na hutaki kumwangalia mwenzio.
Ila kuhusu nini?
Usinifuatilie bana.
Wewe tukutana humu ndani. Wewe unifahamu, unifahamu tusifahamiane humu.
Okay.
Humu no mjomba, no mjomba no baba.
Yeah. Haya, kwa wiki ya kwanza ile 7,
Ndio.
sasa ulikuwa unawatongoza wale watatu kwa siku au ulikuwa wengine unaenda unalala nao au wengine ulikuwa unalazimisha tu kutumia madawa?
Ndio na ndio. Kimsingi mimi nilikuwa nikimpenda mwanamke, nikimtongoza sana, naomba tuende nyumbani kwangu tukalale.
Okay.
Hapo nimetumia hekima. Lakini mara nyingi nifuate. Sisi ni mamlaka babangu, wewe si mtumishi wa Mungu.
Okay. Aha.
Biblia inasemaje? Yesu anamwambia yule Mathayo, toza ushuru nafikiri yule.
Mm. Mm.
Amwambia nifuate.
Acha unachokifanya nifuate.
Hakurudia zaidi ya nifuate. Ile mamlaka jamaa acha pale madaftari, kalamu, mihuri, anaacha pale, anamfuata.
Mm.
Ile ni mamlaka. Kwa hiyo nilikuwa na mamlaka ambayo nifuate. Yeye mwenyewe ananifuata, yuko na msamaki kwenye kikapu kutoka sokoni anaacha.
Mm.
Naika hapo tuende nyumbani kwangu.
Okay. Sawa.
Naelewa babangu.
Kwa ilikuwa ni kulikuwa kwa hiyo hakuna mabembelezo fulani.
Hapana.
Au kuna wakati ulikuwa unaweza ukafika kwa msichana fulani mzuri na wewe moyo wako sasa ukasema ah, sasa hapa kwa kweli hamna huyu, ngoja niongee naye vizuri kwa sababu pengine nimempenda labda.
Tena kwa mzuri zaidi ndio atumia nguvu kubwa ili asinisumbue kabisa.
Okay.
Maana yake atumia ile mamlaka zaidi kuliko hata yule mbaya.
Mm. Ah, okay.
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa situmii muda wa kutongoza.
Ah, okay. Huna huo muda.
Hata hapana.
Aha.
Hapana.
Sawa. Kila mwanamke ambaye ulikuwa unalala naye, kulikuwa kuna kwanza ulipewa maagizo.
Ndio.
Wale maagizo yao yalikuwa na nini ndani yake?
Kwanza kimsingi ilikuwa pia mimi mwenyewe inanisaidia kwa sababu
Mm.
ninapokuwa na wanawake wengi na kusanya watoto wengi.
Mm.
Kwa hiyo ninapohitajika kutoa sadaka ya damu kwa ajili ya kafara, manake sihangaiki kuangalia mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, natoa wa kwangu kwa sababu wako wengi na wapo karibu.
Mm. Okay. Okay. Mm. Okay. Mm.
Wapo karibu. Yule pale yuko kwa mama yake, nachukua tu yule pale.
Mm.
Anama tu kifua asubuhi, mchana namaliza, napeleka damu.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa pia inanisaidia mimi kupata kafara ya damu kwa haraka.
Kwa haraka. Ni kama mfugaji fulani.
Na kwa wepesi. Ndio maana yake.
Okay. Hiyo ndio ilikuwa lengo la Bwana Shetani aliyekuwa amekuagiza au naye alikuwa na malengo yake mengine?
Hakuwa na malengo mengine zaidi kwa sababu mimi mwenyewe wakati napewa masharti baadhi, nilikuwa nimepewa pia masharti ambayo alikuwa ananiambia lazima nipate damu lita kuanzia 1000 kwa miezi 6.
Mm. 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 Ndani ya miezi 6. Damu lita 1000.
Unapozungumzia hata 1000, kanuni mwanadamu ambaye yuko vizuri kabisa, yani hana shida yoyote, huwa anaanza lita 4, 5 na magramu.
Mm. Okay. Mm.
Kwa unapozungumzia lita 1000 kwa miezi 6, maana yake unajua kuna wingi wa watu hapo.
Idadi ni kubwa.
Idadi ni kubwa.
Mm.
Kwa nitakuwa angalau niwe na ndugu wa kutosha. Sasa nikamwambia mimi naomba nisipate kuwa ndugu zangu.
Mm.
Kama hutaki kuwa ndugu zako, maana yake wewe unatakiwa kwa wiki uwe na wanawake 21. Ndani ya wanawake 21 hautakosa wanawake kuanzia wa 10 kushuka au kuzidi kidogo wenye mimba ambao wakizaa watoto wale ndio damu yako utapata huko.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo nikaona jambo linanisaidia na ilikuwa ndo mantiki yake kubwa.
Mm.
Lakini pia kwa napima uwezo kama niko vizuri, kwa sababu kuna kile kinaitwa HR.
Mm. Mm.
Yaani lazima vitu viungo vyako vyote viwe sawa sawa.
Mm.
Ndio sifa ya kukaa na shetani pamoja.
Viungo kama vipi?
Uwe na macho anaona umbali wa mita 1000 bila wenge.
Okay. Mm. Mm.
Uwe na uwezo wa kunusa kitu ambacho kinatua kuanzia mita kuanzia 10. Kinawekwa kule unatakiwa kinuswe.
Mm.
Na ukifika pale ndio unasikia harufu ya nini.
Okay.
Hivyo.
Mm.
Lakini unaweza kupewa kitu ambacho unatakiwa utafune na kumeza kwa dakika moja ambacho haitakiwi, labda kipande cha muhogo kikubwa.
Mm.
Ndio inatakiwa utafune na kumeza, unapima uwezo wa mdomo wako.
Mm.
Lakini unaweza kwa umbali wa kusikia.
Mm.
Kwa kila kiungo inatakiwa kipime uwezo wake. Kwa nafikiri pia ilikuwa ni moja ya kujua uwezo wangu pia hata kwenye mazingira ya ndoa.
Okay. Okay. Mm. Kwa hiyo hayo walikufanyia majaribio hayo ya kwa mfano si kumeza nini sijui.
Kila kitu.
Ulimeza ni ulikupa jaribio gani?
Kila kitu. Mimi nipewa muhogo mimi.
Muhogo uliopikwa ukawekewa na kachumbari na chai pembeni au juice.
Muhogo mbichi ambao hujapikwa, hapana, hapana.
Mm.
Muhogo kabisa umechimbwa, umemenywa mkubwa.
Mm.
Nitakiwa ni utafune kwa haraka haraka na uishe kabla dakika moja, sekunde 30.
Mm.
Uwezo wa kutafuna na uwezo wa kumeza.
Kwa nini wasilete paja la kuku sasa hapo na ili wanaleta muhogo?
Mimi nafikiri wao ndo wanaamua, ingawaja unajua mara nyingi unapopewa adhabu huwezi kupewa adhabu inayofurahisha.
Hiyo ni adhabu au ni majaribio hayo kwao?
Hiyo ni adhabu ambayo pia ndani yake kuna majaribio.
Mhm. Mm.
Kwa sababu unapozungumzia kutafuna ule muhogo, ukumbuke kuna taya.
Mm.
Kuna taya.
Okay.
Lakini ukumbuke kwamba hautaweza kutafuna mpaka viwe nchenga. Maana yake utatafuna Kwa vipande vipande kadhaa kadhaa utameza.
Utameza hivyo hivyo.
Utameza hivyo hivyo.
Okay. Sawa.
Naona baba.
Ehe. Katika masharti gani mengine walikupa kwanza wakati umetoka kule unakwenda kufanya kazi rasmi? Vitu gani vya kuzingatia?
Ni mengi. Mfano mimi nilikuwa kila Alhamisi.
Mm. Mm.
Kila Alhamisi nilikuwa na usiku.
Mm.
Ikifika tu Alhamisi asubuhi ile naambiwa nisile chochote kile.
Mm.
Ikawa vile nimefunga mpaka saa 7 usiku.
Okay. Mm.
7 usiku mke wangu ambaye nimetubu naye dhambi, wakati natubu tulikuwa naye, alikuwa anafahamu kwamba Alhamisi nitakiwa mume wangu apikiwe kilo 1.5 ya chakula, yani wali na marage na marage nusu kilo na maji lita 3.
Mm. Mm. Okay. Kilo 1.5. Mm. Mm. Hivyo unatakiwa ule umalize.
Unapowekewa hapo ni safuria la maharage na safuria la wali na maji yamekaa hapo.
Mm.
Unaanza hapo mpaka ngoma inaisha.
Kilo 1.5 ni nyingi sana ukiipika ile. Vinaingiaje tumboni? Na maharage yanaingia.
Unakula, unakula kama shamba za kula unaanza kulia.
Kwa nini unalia nini?
Maumivu.
Maumivu. Kwa sababu ya kushiba sana.
Tumbo nataka kupasuka baba yangu.
Eh.
Tumbo nataka naona sasa kwa tumbo nataka sasa kufanyaje kuchanika.
Mm.
Yaani sasa dalili ya kufa, lakini utakufa.
Kwa nini wanaweka hizo? Ule sana mpaka upate maumivu.
Neno masharti ni kama adhabu, ili zile yale maisha unayoyaishi ujue kwamba yanasumbukiwa hapo.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana utahela ya watu ambao wapo gizani, hela zao anza akafa mtu hata mchango asitoe.
Mm.
Ana hela mingi tu, mamilioni anayo mengi, lakini pakatokea msiba tu wa jirani au kwa ndugu, akitoa nyingi 100,000, lakini ni bilionea huyo.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yani hela zao ni ngumu kuzitoa, maana yake zina maumivu makali.
Ni chungu sana. Mm.
Zina maumivu makali, sio vyepesi vyepesi tu.
Okay.
Lakini ukikuta niko njiani, nipo kwenye BMW, nipo kwenye GX vizuri, nimetulia zangu na dereva wangu yuko mle, nimevaa vizuri, tatamani maisha yangu, lakini ndani ya siri kwenye yale maisha najua mwenyewe.
Mm. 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 Okay. Mm. Kuna hatari.
Jamaa yangu mmoja yuko Mpanda, ni tajiri mzuri sana, ana magari mengi, lakini tokea mwaka 2001 mpaka leo hajui kulala kwenye godoro wala kwenye kitanda, ala kwenye sakafu hapo.
Okay. Mm. Mm. Kwenye sakafu.
Kwenye sakafu. Lakini sheti la pili, yeye haruhusiwi kwenda kujisaidia haja kubwa ndani ya nyumba, yaani nataka atafute porini.
Mm. Mm.
Haja kubwa anaacha pikipiki ya ugali na porini, ajisaidia porini.
Kwa hiyo akibanwa na haja kubwa kama ni usiku inakuwaje? Anatoka.
Anatakiwa atafute hasa usiku ndo vizuri, sababu usiku hata hapo unajisaidia tu babangu.
Ako nje ya nyumbani.
Yaani kusiwe tu ndani au chooni.
Mm. Okay. Pasiwe sehemu ambapo imejengewa. Ah. Sasa huyo masa anaweza katengeneza kama msitu kake pembeni hapo, kapanda panda miti.
Itakuwa vizuri zaidi kama atawaza jambo hilo.
Anawezesha.
Lakini akiwaza hivi watagundua raia kwa nini imetanza huu msitu.
Eh.
Na hiyo msitu huu pia utakuwa sio peke yako.
Mm.
Patapita mbwa, patapita mtu.
Mm.
Hata kuna samadi mle au mbolea, itakuwa kidogo tabu, maswali mengi.
Okay. Mm. Ah, sasa huyo ana shida kweli huyo ndugu yangu.
Naona baba. Ni kwa wewe au mimi kwa sasa, au sema kwa wewe unaweza ukaona shida, lakini kwa yeye kwa sababu amedhamiria na ameamua na anaishi kwenye maisha yao kwa sababu amekubali na kupenda na safi tu.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Anaona kawaida.
Kitaalamu wanasema kwamba kila mtu maisha aliyoamua kuyaishi anayafurahia.
Mm. Okay.
Ya msitu umeamua kuyaishi afu yakubali.
Mm.
Kwa mimi nimehubiri injili tu kwa sehemu kubwa.
Mm.
Kwa mtu aliniambia mimi hata kama ikitokea mbinguni nikaambiwa niende bure siendi.
Yeah. Mm. Huyo mtu.
Acha kunihubiri injili brother.
Eh.
Kaambia hata itokee Mungu anambia bwana mkubwa au bwana mdogo au kijana wangu, naomba uende mbinguni ukaishi milele.
Mm. Mm.
Sasa mimi siendi. Mimi
Au hajajua mbingu ni nini?
ni kama vile ninavyojua mimi, ninavyojua wewe, ndivyo ninavyojua.
Mm.
Sasa mimi nataka niende jehanamu, nikakae kwenye huo moto, kwenye mateso.
Mm.
Mimi baada ya kwenda juu kaa juu kusali mimi sitaki. Na iko serious.
Okay.
Iko serious kabisa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine mateso yale kwake anaona kama safi tu.
Mm.
Mimi nimekaa kwenye masuala haya kuonyesha ndago Freemason.
Yeah.
Mtu yuko tayari amiliki utajiri wiki siku 7 afe. Mpaka leo kuna watu wako razi kwamba amiliki milioni 50 leo, Ndani ya siku 5 afe, lakini afahamie kwamba amekufa akiwa tajiri.
Eh. Mm.
Wapo, nimiliki tu fedha tu, hata siku 3 nife, nimechoka maisha haya. Wako wengi. Kwa hiyo
Kwa wiki siku 3 mbona ni chache sana?
wengi sana.
Kwa hiyo siku 3 hizo watakula sana au itakuwaje?
Unajua mawazo ya mtu anayo mtu.
Au wanawaza wakiwa na njaa? Maana njaa na yenyewe ukiona unajua unakuwa unawaza sometimes yani
Kila kitu mtu akichoka kukiishi anajitoa mhanga.
Yuko tayari kwa chochote.
Kwa hiyo hiyo ndio sifa mimi kuwa na watoto wengi na wanawake wengi. Lakini kimsingi ni kwamba haikuwa dhamira yangu. Ilikuwa nimepangiwa. Ndio maana nikasema mwanzo kwamba asilimia kubwa kule unapoenda hauwezi kuishi maisha unavyotaka wewe, bali wanavyotaka wao.
Okay.
Na kuna wakati hata kumjengea tu mama yako nyumba, mfano tu mimi nimekaa kote miaka yote nimekaa huko, yote nimekaa huko, nimekuwa na hela nyingi, tajiri mwingi, sikuruhusiwa kumjengea mama yangu nyumba. Amekaa kwa nyumba ya nyasi inavuja. Baada ya wokovu ndio nimeweza kumjengea mama yangu mzazi nyumba, nyumba nzuri, vioo vizuri, safi. Na naendelea kupanda kumjengea nyumba nyingine kubwa pale kwenye uwanja wake.
Okay.
Lakini haya yakufanyika wakati nipo kule, kwa sababu ilikuwa lazima ukubalike.
Huko kule kwa jamaa.
Hadi hela ya kula sikukuu na familia yako ndio upeleke barua wakukubalie. Utumie hiki, utumie hiki, utumie hiki. Sio wewe unatanua utaka wewe. Kila kitu kina bosi wake. Uombe ruhusa ukubaliwe ndio.
Kuomba ruhusa ndo wakupe fedha au fedha unayo sasa unaomba matumizi yake?
Fedha unayo, fedha unayo. Unaomba matumizi yake.
Uje kutokea siku moja ukajisahau ukasema ai bwana dogo dogo ngoja nimalize tu.
Najua babangu, unapozungumzia kusahau maana yake nataka nisahau uhai wangu.
Okay.
Kwa hiyo na ndio maana nilikwambia hata ule muda kwamba mimi kati ya sifa ambayo Mungu amenipa ni kutokusahau. Mimi ni mtu wa kumbukumbu. Na inakulazimu uwe na kumbukumbu ili pia ujenge au ulinde maisha yako. Ulinde maisha yako, uchumi wako na utajiri wako. Kwa hiyo sikuwahi kusahau. Lakini kuna umri ukifika kwa maana ya uongozi unafutiwa hayo, unabaki wewe mwenyewe kujitegemea na kujitawala.
Umri gani?
Kwa maana ya kuna aina ya vyeo. Kuna aina ya vyeo kwenye vya uongozi. Kwa sababu kule kuna vyeo mbalimbali.
Na wewe ulikuwa na cheo gani?
Mimi nilikuwa supplier wa masuala ya fedha. Masuala ya fedha kwa maana ya kugawa fedha. Kwa hiyo ndio maana kwamba nilikuwa agent. Lakini kwa Kiswahili maana yake ni wakala. Sababu hicho tayari ni cheo.
Na okay. Sawa. Na viko vyeo vya aina ngapi?
Viko vyeo vingi sana babangu. Viko vyeo vingi sana. Mpaka makamvwa huko ndo wale ndo mabrogedia sasa.
Okay.
Mpaka kuna waokoaji, kuna wachunguzi, kuna hali ya hewa, kuna safisha anga, yaani kuna vyeo vingi. Kuna vyeo vingi.
Kuzimu kwenyewe pana picha gani?
Kuzimu ni ya asili fulani kama ya tuseme saa 1 kasoro hivi ya usiku. Kuna kama kahali fulani kaagiza ambako akamnyimi mtu kuona. Lakini hakuna nuru kama hii.